Ligi kuu pamoja na FA tu. Sisi tuko vizuri. Sisi hatufananishwi na mtu yoyote katika Tanzania hii. Nani anakufanana na sisi? Mwambieni aje hapa.
Kuna watu wanamzungumzia sana Stephane Aziz Ki kwamba anaweza kuondoka
Anaondoka kwenda wapi? Na kwa taarifa na kumegea hizi hapa za ndani nikiwa kama rais wa heke za ndani na kumegea nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania.
za ndani.
Aziz Ki timu iliyokuwa inamtaka baada ya kunyoshwa goli blockbuster 1 mize nani wale? Nani wale? Nani hao? Hii timu ya South Africa Mamelodi. Baada ya kunyoshwa ile goli la Winome ndo Aziz Ki pale pale ikatokea kwamba sitofahamu kwamba wale mabwana anamtaka. Sasa Engineer Hersi pamoja na uongozi mzima tia mkataba kandarasi miaka 3. Ina maana kama unamhitaji ndio mnunue. Kwa hiyo sasa wale kama kona anajiweza, waambeni waje mnunue. Hivi unataka Aziz Ki aende akacheze wapi? Aende akacheze wapi ndugu yangu? Hapa ondoki mtu. Mzize mwenyewe kuna timu Tanzania hii sisi hatuoni wachezaji wa kwenda kucheza. Mzize mwenyewe mdogo wangu striker hatari kutoka Iringa kule. Kuna timu moja ipo Uingereza Bernabeu kule. Kuna klabu ilikuwa inamtaka kule. Engineer Hersi akampa kandarasi nyingine. Kwa hiyo unaona
Sio kwamba nasikia Azam wanamtaka.
nani hata yani wewe hivi ndugu yangu hivi kama Dube mwenyewe kamshindwa kakimbia, atamwezaje Mzize ndugu yangu? Unajua mpaka mchezaji anakukimbia kwamba mshahara wa wapi kwa wakati, timu hiyo ina uhakika kubeba kombe la ligi kuu, klabu bingwa. Ili mchezaji aweze kubaki kwenye klabu anataka awe na uhakika wa kushiriki mechi za kimataifa, klabu bingwa, kombe la shirikisho. Sasa wewe hivi Mzize aende Azam na wakati Azam mwenyewe kushiriki mechi za kimataifa zenyewe anaomba kudura za Yanga wambebe. Je, kafa Kigali kule asema bwana michuano hiyo anakwenda arobeba ubingwa tu, unafikiri atashiriki mechi za kimataifa? Hata Mzize mwenyewe akaenda watu watamshangaa, hata mimi mwenyewe kaka yake nitamshangaa. Mzize kama anataka kuondoka, ile timu inakuja kununua mkataba huku Yanga. Sasa hivi wote washakula kandarasi. Yaani timu yenye momonyoko wa wachezaji ni watoto wa Mudi.
Tuongelee hapo sasa Simba Sports, tunasikia swala la Kibu kama vile mnataka mfanye mfungue pazia hivi Kibu na Chama.
Nani? Sio sisi, ni mchezaji mwenyewe anaona timu aliyokuwepo kwanza ni ndogo, timu haina uhakika wa kubeba ubingwa mara 10 mfululizo, timu ambayo inaishia kila wakati wanaitwa mpaka kina Mwakarobo mpaka sasa hivi. Sasa mchezaji akiwa kama professional, kama Kibu, asiyemjua Kibu ni nani? Hebu angalia kwenye mechi ile ya tarehe 5 tuliokutana, msawazishaji wa goli ni nani? Ni Kibu.
Kwa wewe mwenyewe unamkubali.
Baada ya kutolewa tukawa tunawawamba tu. Kwa hiyo ni mchezaji professional. Mimi mwenyewe unavyoniona nikiwa kama rais wote Tanzania, ingawa ipo kwa upande wa pili, lakini mimi mwenyewe namkubali. Ni mchezaji anayejituma na anajituma, yani yule anaitetea nembo ya klabu, na ndio maana kisa cha Kibu kutaka kuondoka kadai posho aongezewe, watoto wa Mudi hela hawana.
Unamkubali Kibu Dennis.
Sijui tunaelewana, sijui.
Lakini Modi anaweka hela.
Ni Mudi chakubanga ile na hela itoke wapi? Bwana kama alikuwa na hela, muulizeni zile bilioni alosema ameweka, muulizeni aliweka akaunti gani? Nani yule chakubanga? Kwani hujamsikiliza yule mbunge wa Makete kule? Hujamsikiliza yule mbunge yule?
Amesemaje?
Amesema wewe mbunge hujamsikiliza? Anakuambia uongozi wa watoto wa Mudi waliokuwepo pale wote chakubanga bwana, alokuwa na waweza watoto wa Mudi ni marehemu I am rest in peace Hans Poppe ndio alikuwa anaiweza ile timu. Baada ya kufariki kutangulia mbele za haki Hans Poppe, ile timu sasa hivi imebaki kama mlango wa bajaji tu, hamna kitu mle. Kuna uongozi utoke wapi bwana wewe chakubanga?
Kuna kina Mangungu, Try
Mangungu. Wewe Mangungu kwenye mechi ya juzi tumeona wamekuja nani? Wamekuja kucheza na Tabora hapa. Ya mechi ya Tabora. Tumeona ule uongozi wale viongozi wadogo wadogo wale. Watu walikuwa kwenye majukwaa pale. Mangungu mikira nikipekenya Mangungu mimi sikumuona. Juzi amecheza kwenye kombe lile la hapa nani?
la Muungano Zanzibar.
La Muungano. Mangungu nimemwona na wapokea bandarini kule wakati timu inacheza sijamuona kule. Nimekuja kumuona yuko bandarini pale. Watu sema kuna mwenyekiti humo. Ile timu cha kubanga na ndio maana waliokuwa wengi wanataka kukimbia. Yaani wewe kabisa hivi wewe kwa professional uliokuwa nao Kibu aendelee kwenye timu ambayo haina hata mafanikio.
Tayari. Ngapi?
Hivi wewe Kibu hata mwenyewe hata kama ungekuwa ni wewe usingekaa. Utakaje kwenye timu haina mafanikio?
Kwa kumalizia Manungu, tunaenda kukutana na Mtibwa, unategemea nini kukipata?
Kwanza nikiwa kama rais wa wote Tanzania, mechi hiyo nitakwenda. Ila sasa Mtibwa kwa jinsi ninavyomwona kichwa cha mwendawazimu kabeba timu zote za ligi kuu, itabidi nifunge niende kininja kwanza, nifunge usoni. Unajua ule msemo kwamba ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni, yani yule nakwenda kumporomosha daraja au nampeleka mabonde kuinama. Kwanza leo tunacheza na nani hao? Hao. Nikila izimiwa hii.
Huyu kidogo atabaki kama mbegu kwenda kupanda, ila Mtibwa Sugar nakwenda na mning'iniza na mshusha daraja moja kwa moja. Nimekwambia hivi, mechi hiyo lazima niende, lakini nitakwenda kwa moja kwa sababu ndio mechi ya kutangaza ubingwa ujue. Kwa sababu ili niwe na uhakika zaidi, inatakiwa nishinde mechi hizi mbili, yani nishinde hii na ile ya Makule Manungu. Nimekwambia Mtibwa Sugar nakwenda kumshusha kule alikotoka. Ukisikia ule msemo kwa kacheza unakochezaga, nakwenda kumpeleka kule akacheza anakochezaga. Anakwendaje kutoka kwa Pilali uinome pira Yanga Sule. Alafu nasikia naomba kudura za Yanga, anataka abaki kwenye ligi kuu. Baba, mimi sio daraja mimi. Nakwenda na mimi sio daraja mimi. Eti mimi daraja nigeuke daraja kwamba navuka ubavu na kwenda ubavu, haipo hiyo. Kwamba kama ulishindwa kuokota pointi tatu muhimu tangia ulikotoka huko, unakuja kuomba kudura kuna Toto Africa ni ha, nimekwambia wacha bwana.
Kwa ubaya ubaya.
Kwani Tobias Paul juzi hujamsikia? Anakwambia acha tuteremke daraja, twende tuka mabonde kuinama, tutajifunza tulipokuwa tunateleza. Sasa Tobias Paul mimi namuuliza kitu kimoja. Anachukulia poa kushuka daraja. Kushuka daraja sio kazi. Kazi kuja kupanda kwenye ligi kuu. Ila kutokana, unajua hata mgonjwa umemwombea mara ya kwanza, mara ya pili umempelekea uji. Yaani kila siku unaenda hospitali unampelekea uji mwepesi, unamwombea tu. Lakini mgonjwa huyo hana dalili ya kunyanyuka. Bwana siku nyingine unamwacha acha afe. Ndio kinachomkuta Mtibwa.
Shukrani sana.
Ya sisi tushamuombea, tushachoka, mwacha poromoka aenda kajifunza huko alikokwenda ba. Sisi tunahitaji ubingwa. Epo.
Shukrani.